Dada, umenikomboa, lakini bado kuna wengine wanahitaji msaada wako.
We IGOTA, una uhakika?
Ndiyo, nina uhakika. Maana alisema nimemkomboa, lakini bado kuna wengine.
IGOTA, IGOTA,
Nakusikia.
umeona?
Ndio maana kumbe kuna roho inatufuatilia. Hata mafuta yamejaa, lakini taa imezima. Mwalimu, twende haraka.
Mwanangu IGOTA, haujamaliza ndoa yako.
IGOTA iwena, IGOTA iwena, IGOTA iwena, aiwena, IGOTA iwena, IGOTA iwena, IGOTA iwena.
Shule twaipenda shule, ah. Shule twaipenda shule, ah. Mwalimu wetu Chikondi, Chikondi, eh.
Tunampenda. Kiuno chake chembamba cha kuvalia mkanda.
Ah.
Sasa leo wanafunzi, kwa vile mmenifurahisha, nitawafundisha somo moja zuri sana. Unajua hapo kale kulikuwa na kitabu kimoja ambacho kilikuwa kinahadisia habari za wanafunzi kupotea, na wanakijiji wengi sana waliweza kupotea. Lakini leo tena kuna historia hiyo imejirudia. Mabinti wameweza kupotea ambao wanapotea kila baada ya miaka 70. Una swali?
Ndiyo mwalimu Chikondi.
Sawa, uliza swali lako.
Mwalimu, dada yangu alitoweka jana usiku. Hadi sasa hivi sijui mahali alipo.
Naogopa, yali naogopa, inatisha, naogopa, naogopa, ihali naogopa, inatisha, naogopa. Tamaduni mila potofu, aiwe usaliti.
Bibi Ngusu, huwa napendaga sana stori zako. Sasa
Nimekuja kwako, nina jambo moja nataka unisaidie kuhusu mtu mmoja wa zamani, Bibi Nyachi. Alikuwa ni mtu wa aina gani?
Sio jina la kutajwa, hasa wakati wa jua kutua.
Lakini yeye ni nani? Nilimuona usiku kwenye kaburi lisiloandikwa na alama ya damu.
Bibi Nyachi hakuwa mchawi, alikuwa mwenye upendo na kipawa cha ndani, lakini kijiji kilichagua kumwangamiza badala ya kumsikiliza,
Walimwangamiza kwa nini?
kwa sababu aliweza kuota zaidi ya wengine. Aliweza kusikia mizimu kabla hata haijaita. Tafuta kaburi lake kabla haujaota ndoto nyingine, maana mara ya pili hatakuwa anakuonyesha tu, atakuita moja kwa moja.
Ni lazima nimjue bibi yangu kizamani. Kwa nini mpaka sasa hivi jina lake bado linaishi? Bibi Nyachi.
Naogopa, yali naogopa, inatisha. Naogopa, naogopa, ihali naogopa, inatisha. Naogopa. Tamaduni, mila potofu, aiwe usaliti, watu kuchukiana, ndugu wa damu kuumizana, aiwe manyanyaso, aiwe usichoke, usichoke, yana mwisho. Usichoke, usichoke, tunahitaji ujasiri. Usichoke, usichoke, tunahitaji ukombozi.